Mashaf, fungua Suratul Baqara. Ukifungua Suratul Fatiha, hama nenda Suratul Baqara, hautofunua kurasa zaidi ya 4 mpaka 5 isipokuwa utakutana na wito wa kwanza wa Allah, wito wa kwanza wa Allah kwa viumbe wake. Sikiliza Allah anavyosema, anasema ya ayuha nnas, ya ayuha nnas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ayuha nnas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tena wito wa kwanza wa Allah hajawaita Waislamu, hajawaita waumini. Maana ndani ya Qur'ani tukufu kuna miito mbalimbali. Kuna pahala Allah amewaita watu wote kwa kusema vipi? Ya ayuhan nasu, enyi watu. Kuna pahala mbalimbali Allah amewaita mitume, ya ayuha rusul. Kuna pahala mbalimbali amewaita mitume na manabii kwa majina yao, wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Daudu, ya Nuhu, ya Zakaria, ya Yahya, ya Musa, ya Isa, ya Ibrahim. Lakini pia kuna pahala mbalimbali Allah amewaita mpaka wasiokuwa Waislamu. Akasema ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm, enyi mliokufuru, enyi mliokufuru, leo msilete udhuru, msilete visingizio na sababu, leo ni moto tu kwenu. Lakini kuna pahala mbalimbali Allah amewaita Waislamu akasema ya maliza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Atadruna kam marra nadana rabbuna jalla jalaluhu fil Qur'ani alkarim. Mnajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametunadi, ametuita mara ngapi ndani ya Qur'ani tukufu? Ni zaidi ya mara 89 mpaka 90, ya ayyuhalladhina amanu. Lakini anaposema ya ayyuhalladhina amanu, manake ni wito special kwa nani? Kwa waumini, eh? Anaposema ya ayyuhar rusul ni wito kwa mitume, au sio? Anapowaita mitume moja moja, ya Adam, ya Nuhu, manake special kwa mtume yule, au sio? Anapomwita mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wito special kwa Muhammad, anasema ya ayuha nabiyu, ya ayuha rasulu. Lakini Allah anapotaka kuwaita watu wote pasina kubagua, Muislam, Mkristo, Myahudi, Mpagani, Mbudha, mnani na mnani, anasema ya ayuha nasu, enyi watu. Sasa wito wa kwanza kabisa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, ni Allah ametuita ili tumwabudie. Akasema ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum, muabudieni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye ndiye aliyekuumbeni, walladhina alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, na amewaumba wale waliokuwa kabla yenu ili mupate kumcha. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya swala ni ibada muhimu sana. Leo nataka nikuapie, na nina hakika kiapo changu hiki hakitogonga ukuta na sitoapa kwa uongo.
Kwa sababu ninajiamini sana, Qur'ani na hadithi vinaniunga mkono katika kiapo changu hichi. Na kama kuna mtu anaweza kani challenge, fa ahlan wa sahlan wa marhaban, falbabu maftuh, namkaribisha na mlango uko wazi, hapa hapa aniumbue mbele ya watu, hapa hapa mbele yenu aseme kwamba shekhe umekosea, ninamruhusu. Japo binadamu hapendi kukosolewa na haipendezi kumkosoa mbele ya watu. Mimi ninaapa kwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa hatoiona pepo katu thumma katu katu kabisa asiyeswali sala tano. Nani anaweza kuni challenge katika hili? Yuko mtu ana aya yake na hadithi yake inayosema bwana, hata kama huswali utaenda peponi? Hapana. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyo sahihi, anasema awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyamati as-salah. Suali la kwanza kabisa, suali la kwanza kabisa atakaloulizwa mja siku ya Qiyama ni kuhusu swala. Yani umefufuliwa tu, umeamka, swali la kwanza, swala vipi? Ulikuwa na swali? Fa in saluhat, ikiwa alikuwa anaswali na sala zake zilitengamaa na kukubalika, saluha sairu amali, basi matendo yake yote yatakuwa ni mazuri, yatatengamaa na yatakubalika. Wa in fasadat, ikiwa sala zake zilifisidika, ziliharibika, zilibatilika, hazijakubalika, fasada sairu amalihi, basi matendo yake yote pia hayatokubalika. Ndio maana nimeapa ya kuwa hatoingia peponi mtu ambaye haswali. Ndugu zangu, tofauti baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni sala tano. Ni hadithi chungu nzima za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa njoo nikupe aya mbili za Qur'ani zinazothibitisha ya kuwa ikiwa hawasali hao sio ndugu zetu, sio Waislamu wenzetu, sio katika imani yetu, sio waumini wenzetu. Ukurasa wa kwanza kabisa wa sura ya 9 At-Tauba. Fa in tabu fa in tabu wa aqamu as-salah fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau az-zakah fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau az-zakata fakhallu sabilahum. Ikiwa watatubia, fa in tabu, ikiwa watatubia wanafiki hao, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wa atau az-zakata, na wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, waachilieni huru, msiwasumbue, wapeni amani. Kwa sababu ngapi? Kwa sababu ngapi? Tatu. Wakitubu, wakasimamisha swala na wakatoa zaka, wapeni uhuru, msiwasumbue na waachilieni. Ukurasa unaofuata akasema fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakah fa ikhwanukum fi ddin, ikiwa watatubia na watasimamisha sala tano na watatoa zaka, hapo hapo ndipo watakapokuwa ndugu zenu katika dini. Waislamu wa South Africa, mnanielewa? Ikiwa watatubia Na wakasimamisha sala tano na wakatoa zaka, hapo hapo ndipo watakapokuwa ndugu zenu katika dini na vipenzi vyenu. Mafhumu al-mukhalafa yaonyesha hivi, ikiwa hawatotubia na hawatosimamisha sala tano na hawatotoa zaka, manake ni Shengesha, wewe ni mtu wa nani sana, wa mihadhara na mtu wa hoja. Ikiwa narudia, nataka Sheikh Abdul Aziz na Sheikh Ngesha ndo watoe ufafanuzi, maana naona nyinyi kidogo sijui mnasikia njaa, si ndo baridi ya nchi yenu hii. Allah anasema fa in tabu, ikiwa watatubia, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi ddini, hapo hapo ndipo watakapokuwa ndugu zenu katika dini. Ukigeuza tafsiri kinyume nyume inakuwa hivi, mafhumu almukhalafa. Watu wa usuli wanasema wabidhiddiha tatabayanu alashiyau, ni jambo ukilipeleka lilivyo afu baadaye ukalipeka kinyume nyume pia linaweza likakusaidia. Yani Waswahili tunasema, shekhe wangu, shilingi siku zote ina upande ngapi? Ina upande mbili. Raha ya shilingi uweze kuijua na kuisoma na ukajua hii shilingi ngapi. Ukishageuza sehemu ya kwanza, geuza sehemu ya pili, au sio? Sasa hii ina maana ya kuwa ikiwa hawatotubia na hawatosimamisha sala tano na hawatotoa zaka, manake watakuwa sio ndugu zenu. Mmeelewa Waislamu eh? Mtu akikwambia bwana, hadithi siku hizi ziko nyingi, haiwezekani Muislamu ikiwa mtu tu kajisahau shetani kampitia haswali, basi ndio sio Muislamu wenzetu tena. Hutakiwi kutilia mashaka hadithi na maneno ya mtume wetu Muhammad. Na hadithi hizi zinaungwa mkono na aya ya Qur'ani, na aya ya Qur'ani katika suratu At-Tauba hii ambayo hivi sasa tu nimekusomea, waweza kuichukua na kwenda kuifanyia kazi. Ni suratu At-Tauba aya nambari 11. Fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi ddin, ikiwa watatubia na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, hapo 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 ndipo watakapokuwa ndugu zenu katika dini. Ndio ikaja hivi, fa in tabu fa in tabu fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi ddin. Ikiwa watatubia wakasimamisha swala wakatoa zaka, hapo ndipo watakapokuwa ndugu zenu katika dini. Kwa ndugu zangu, kama wewe wajiita Muislamu, utake usitake, Uislamu hauji, haupatikani kwa kusema tu kwa maneno, kwa kutamani tu, bali Uislamu ni wa vitendo na ni wa kuswali sala tano. Naeleweka jamani eh? Sala miongoni mwa faida zake kumfanya mswaliji siku zote kuwa msafi, yuko smart. Tena usafi wa hali wa aina mbili, usafi wa mwili, usafi wa mavazi, usafi wa undani pia, usafi wa ndani.
Leo tunaona vijana wengi wa Kiislamu ikiwa anajisaidia, ameshikwa na haja ndogo. Waislamu wanaojisaidia hovyo hovyo barabarani. Ukimwona Muislamu kasimama kajisaidia hovyo hovyo, baada ya kumaliza haja yake kafunga suruali yake au zipu yake, hamna kustanji, hamna kuosha, huyo anaswali au haswali?
Haswali.
Umeona kipimo hicho eh? Anaiswali sala tano hawezi kufanya hivyo. Kwa nini? Anajua akishatia najis nguo zake na mwili wake hawezi kuswali. Lakini wengine ni kama wanyama, in sahha ta'bir, ikiwa nimepatia kusema maneno haya. Anapojisaidia mnyama na yeye hakuna tofauti. Sasa sala Allah anaizungumzia katika suratu Al-Ankabut, anasema watlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah. Soma ewe Muhammad kile unacholetewa katika kitabu kutokana na wahi, nasimamisha swala. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Nasimamisha sala. Hakika swala ikiswaliwa vilivyo, tanha, humkataza, humzuilia mswaliji yule kutokana na maovu na machafu. Leo vijana wengi, shekhe wangu, anatamani kuswali, lakini akiangalia maovu yake anasema dah, sasa ni kweli natamani kuswali, lakini sasa mi bado na ujana. Kwa hivyo una mkataba na Allah, sio utakuwa tu mpaka mzee eh? Unajua ukishaamua kuswali ujue mambo ya disco nini hamna, mambo ya kujirusha hamna. Na yule demu, unaita demu kwenye lugha za Dar es Salaam hizo, jiji la gharama. Na yule demu wangu inabidi niachana naye kwa sababu nishaanza kuswali. Lakini sasa roho mimi hainipi, yule mtoto kanyoka, mtoto bomba kabisa, hana mashaka hata kidogo, nitamwachaje? Sumuoe shekhe msilimu, wote muje msikitini, kwani lazima uzini? Sasa mimi ninasema hata kama kuna baadhi ya machafu na maovu na madhambi unayafanya, ewe kijana wa Kiislamu, isiwe sababu ya kuacha kuswali. Iko siku swala yako itakutakasa na kukukataza mabaya yale. Wako baadhi yetu wanavunja watu moyo. Mimi siwezi kumchezea Mungu, na koroga madawa. Haifai kukoroga madawa. Ukimaliza kuswali swala ya Isha, unakwenda kukesha huko mitaani kwenye haramu, haifai. Lakini tukiangalia upande wa wafadhali, anayefanya maasi kisha akawa anaswali sala tano, na anayefanya maasi na anayefanya maasi kisha haswali kabisa, yupi mwenye wafadhali?
Anaiswali. Abdullah ibn Mas'ud alimwona mtu siku moja ameambiwa huyu jamaa anafanya maovu anaswali, akasema lau sahhat salatuhu lanahathu an dhunubihi, au kama jaa, lau sala yake ingelikubalika na akaswali vilivyo, siku nyingi sana ingelimzuia na kumkataza na maovu. Ndugu zangu, swala ni jambo kubwa sana. Katika sura ya pili Al-Baqara, Allah anasema wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in. Na hakika sala ni jambo zito, jambo kubwa, si jambo jepesi, isipokuwa kwa wale wanyenyekevu. Bimaana kama unaswali sala tano, wewe ni nani? Wewe ni nani? Na ikiwa hauswali wewe sala tano, wewe ni nani? Shengesha. Kinyume cha mnyenyekevu ni nini?
Kinyume cha mnyenyekevu.
Kiburi. Au hamjui kiburi nyewe? Sheikh, ndo kiburi tunaita. Fulani mnyenyekevu na asiyekuwa mnyenyekevu kiburi. Kwa hiyo anayeswali sala tano muheshimu, mpigie saluti. Sala tano tena kwa taimu yake. Na ambaye haswali anaitwa AKA kiburi pasua kichwa. Hii leo nataka muondoke nayo ndani ya Rustenburg. Ukimwona mtu aswali tu AKA kiburi pasua kichwa. Yaani maana kichwa chake kigumu, asikii la Mungu wala la mtume. Ndugu zangu, mada ya swala ni mada pana sana na ni mada nzito sana. Ninaomba tumuniwe radhi nisimamie hapa anwani ya muhadhara wetu na darasa yetu ndani ya mji huu wa Rustenburg, ndani ya nchi hii ya South Africa, ni tofauti baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, na tofauti hiyo tumesema ni kuswali sala tano. Anayeswali sala tano ndio Muislamu kamili, na asiyeswali sala tano huyo hana Uislamu na Uislamu wake una mashaka. Nikuombeni kwa heshima na taadhima, vijana, swalini sala tano, shikamaneni na ibada. Akhera hakuna kuswali. Sisi Waswahili wa Tanzania tunasema akhera ni kula kuku kwa mrija. Unaelewa lugha hizi? Yaani akhera hamna kuswali, hamna kufunga, hamna kufanya ibada, ni kustarehe tu, ni kula kula tu, kunywa kunywa tu, kuoa tu. Tena hapa duniani mwisho ngapi tumeambiwa? 4. Kule wewe ndio yule mchovu mchovu kabisa, ndio yule mchovu mchovu. Wanawake 70 wako hapo hao. Kwa hiyo hakuna starehe kubwa na hakuna starehe bora kama ya wapi? Ya akhera. Hii starehe ya dunia ni ya kupita tu. Angalia isije ikakuharibia akhera yako, ukajikuta duniani umepigika, umesagika, umeteseka, na akhera huna lolote, ikawa ni mtihani mkubwa sana kwako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi na vizazi vyetu na watoto wetu na familia zetu na kila mwenye ukaribu na sisi, Allah atuongoze katika kuswali sala tano.
Amin.
Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee sote ibilisi, shetani maluni anayetutia uzito ili tusiweze kumwabudia na kuswali sala tano.
Amin.
Allahumma rabbana ij'alna muqimina as-salati wa min dhurriyyatina. Allahumma ij'alna muqimina as-salati wa min dhurriyyatina. Allahumma ij'alna muqimina as-salati wa min dhurriyyatina innaka Samiu dua. Allahumma ruddana ila lislami raddan jamila, ruddana ila alqurani wassunnati raddan jamila. Allahumma hdina wahdi bina, Allahumma hdina wahdi bina. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta, fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innana abiduka, Allahumma abna'u abidika, nawasina biyadika, madin fina hukmuka, adlun fina qada'uka. Nas'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au 'allamtahu ahadan min khalqika au ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaybi 'indaka, an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina وذهاب همومنا وغمومنا. ردنا إلى الصلاة ردا جميلا. اللهم ردنا إلى الصلوات ردا جميلا. اللهم اجعلنا من أهل صلاة الجماعة. اللهم اجعلنا من أهل صلاة الجماعة. اللهم اجعلنا من أهل الصلوات الخمسة. اللهم اجعلنا من أهل صلاة الفجر يا أرحم الراحمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم باعد بيننا وبين الرياء والسمعة كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.